A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من الفائزين. Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kuja kutufunza ustaarabu. Tusiutarajie ustaarabu kinyume na kuwa nyuma ya mwalimu huyu, kinyume na kuyabeba na kuyakumbatia maelekezo ya mwalimu huyu ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha, hakusema kwa matamanio ya nafsi zake isipokuwa ni kwa kuzingatia maelekezo ya Mola wake. Ndugu waumini, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, unamtosheleza mwanadamu kumuongoza, kumratibu katika kila kipengele. Uislamu umetoa maelekezo katika uchumi wetu, katika masuala ya kijamii, katika masuala ya kiafya, in all human life angles, katika maeneo yote ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo kwa leo tutaishi darasa letu tunayaangalia maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Vipi Mtume aliweza kuishi na wake zake? Ni darasa muhimu linakujia likituanikia nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uhalisia wa maisha yetu zama tulizonazo. Naam, darasa letu linafunguliwa na aya maarufu. Ama ya kwanza, Allah anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa, ninyi ni marehemu watarajiwa. Muda wa kurudi kwangu ukifika, muda wa kufa ukifika, msife isipokuwa mfe aliyekuwa ni nani? Ni Waislamu. Aya nyingine nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na kuweni wa kweli. Kwa kuimarisha utaratibu huu wa kumcha Mola wenu na kuwa wa kweli, ahadi juu ya watu hao ni kufanywa wepesi mambo yao, kutengenezewa mambo yao, kutengenekewa mambo yao. Tukimcha Mwenyezi Mungu na tukawa wa kweli, basi ni sababu ya mambo yetu kuwa vizuri. Mambo hayo yawe ya kiuchumi, kwa namna yoyote, mambo hayo yawe mahusiano yetu katika ndoa baina ya mke na nani na mume. Tutarajie mambo yetu kuwa mazuri kwenye ndoa endapo tukaimarisha nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Ndugu zanguni, kwa hilo anasema Bwana Mtume swalla sallam, idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Enyi wanawake, hatuwezi kumwacha kumtaja Aisha. Zainabu naye anasema na mimi nitajeni. Hafsa binti Umar anasema na mimi nimo. Bisauda, Maimuna, Haya kina Umu Salama, wapo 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 wapo, wamejaa tele. Sasa kwa kuiangalia maisha haya, cha kwanza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, kwanza kabisa Huyu mume mwenyewe alistahili kuitwa mume. Alivaa kiatu namba 10 na mguu namba ngapi? Namba 10. Leo kuna baadhi ya waume wamevaa viatu namba 10, lakini ukiwaangalia haswa miguu yao namba 2, yani hawatoshi kwa maneno mengine. Unaona eh? Kwa hivyo huyu alistahili, alistahiki, alitosha uchamungu wa hali ya juu, lakini na ubora wake wa tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim, upo juu kitabia wewe. Aliweza kutosha nafasi ya kuwa mume kwenye ndoa. Yeye ndio sterlingi wa movie hii, yeye ndio kiongozi wa taasisi hii. Alikuwa vizuri kwenye uchamungu na tabia. Kwa nini alibeba virutubisho hivi vya uchamungu na tabia? Alikuwa anakwenda kuwa msimamizi wa familia, msimamizi wa wake zake. Wake waje mikono salama. Mikono salama kwenu wanawake mnaokwenda kuolewa ni kwa mume mwenye dini na mwenye tabia nzuri. Wale wote wanawake mnaolia na ndoa mzielewi, zinawatesa, angalieni hivi viwango hivi mlivizingatia. Usianze kulalamika na matokeo, urudi kwenye chanzo. Kuna maneno yanasema mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana wewe ni sababu ya kuyaharibu maisha yako ya ndoa, ulikosa kuyasikia maagizo haya. Anapowajieni mtu wa kuwaoa, sharti mjiridhishe, sio anavalia mkanda kiunoni, yule kaka ananichanganya, na atakuchanganya sana, ukome maishani. Unaacha maneno ya Mtume za sallam, unaacha maelekezo ya Mola wako alokuumba. Salama yako mwanamke ni mume mwenye dini, ni mume mwenye tabia nzuri. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu waumini, dini ya kiongozi inasomeka, tabia ya kiongozi inasomeka, basi atarajie kheri muongozwa. Alivuma, watu wakawa wanamuita, sio anajiita, watu wanamuita Aswadiqu al-Amin, msema kweli, mwaminifu. Mke anahitaji mme mkweli. Katika maisha yako mke unahitaji mme mwaminifu. Mume asokuwa mkweli si rafiki kuwa dereva wa moyo wako. Mume aliyepoteza uaminifu si rafiki kuwa dereva wa moyo wako. Vipi unampa usukano? Ndugu zanguni, CV hii ya ukweli na uaminifu imembeba hata yeye kustahili kuonekana anatosha kuwa mume katika macho ya Bi Khadija, mwanamke mwenzenu. Aliweza kumwajiri katika miongoni mwa misafara ya biashara kabla hata ya kujulikana kama atakuwa mume. Alionyesha uaminifu wa hali ya juu na ukweli, akaleta faida kubwa kutoka Sham, faida ambayo ilivunja rekodi kwa wale waliowahi kumletea faida. Tunapata funzo hapa kwamba kumbe mikono salama ni mume mwaminifu. Bi Khadija hakuichezea fursa, Bi Khadija hakuitupa fursa, akaichangamkia, kaona kabisa huyu anafaa kuwa dereva wa moyo wangu, huyu nikabidhi kwake hisia zangu, nitakuwa mikono salama. Mwanamke mwenzenu kaichangamkia fursa. Fursa unaitafuta, kuna mahala inakutafuta, lakini mara nyingi itafute. Bi Khadija kaitafuta fursa, hakusubiri fursa ya kutafutwa. Kumbe hata ninyi wanawake mna nafasi. Ukimwona mwanamume amekaa vizuri, anasomeka, jitoe, mwambie nimekupenda, nataka unipose, unioe. Wala usio na wasiwasi kwamba sasa akinikatalia si nitaonekana nimejibebisha. Mbona sisi tunajibebisha kwenu? Tupo tunaokubaliwa na wengine mnatukataa. Ndio utaratibu wa maisha. Lakini huyu ni mwanamke wa mwanzo akajitoa baada ya kujiridhisha, huyu atakuwa ni mme sahihi. Tukumbuke Khadija hii ilikuwa sio ndoa yake ya kwanza.
Alishapata kuolewa ndoa nyingine, lakini hakuwa nayo kwa wakati huo tena. Kwa hiyo anaingia ndoa ya pili, hakufanya kosa, sasa anachagua mume sahihi. Kufanya kosa ni kosa na kurudia kosa ni kuongeza kosa. Haya ndio maneno ya kitaalamu. Achaneni na maneno ya Uswahilini eti kufanya kosa sio kosa. No, kufanya kosa ni kosa na kurudia kosa ni kuongeza kosa. Allah atufahamishe tusiwe miongoni mwa wenye kuchezea dini. Hisia za mapenzi zitaleleka kwa wanandoa kwa mume mkweli mwaminifu. Ukibahatika kuolewa na mume mkweli mwaminifu, huyu atakutunzia hisia. Tambueni, kuna wanawake leo kwenye ndoa wamejeruhiwa, wameangukia mikononi mwa waume sio wa kweli, sio waaminifu, wamebakia kutabasamu usoni, lakini mioyo inavuja nini? Inavuja damu na hawana hamu. Ushakuwa na vitoto vitatu tena kwa operation, na huenda hata kizazi umeondolewa. Sasa hata ukiachwa utaolewa na nani wewe? Inabidi ubaki pale unatabasamu, lakini moyo unavuja damu. Mume sifa zote mbovu mbovu ndio zimeshehena. Wanawake wanalia sana kwenye ndoa. Naam, hisia zitaleleka kwa mume mwenye dini, mwenye tabia, atayajua mahitaji yako. Ukija kwenye ndoa atajua namna ya kukulea yeye mwenyewe, kwa kuwa na uwezo wa kujilea, huyu ndo anaweza pia kakulea na wewe. Lakini kama mume hawezi kujilea, atakulea wewe? Hawezi kulea. Kama mume anateketea na mipira, hawezi kujilea huyu, atakuwa mume sahihi kwenye ndoa huyu? Hawezi kuwa mume sahihi. Natambua mwalimu, wanawake wengi mnalia kwenye majumba, hamjapata waume sahihi. Yawezekana mume akapata mke, lakini wanawake wengi hamjapata waume kwenye majumba. Huu ndio ukweli. Au inawezekana mke akapata mume, lakini baadhi ya waume hawajapata wake, wana vituko, wana fotokopi za mtaani, ili mradi aliyekula kala, mradi kushiba, funika kombe mwana haramu apite, ili mradi na nyinyi mpo kwenye ndoa. Karibuni sana darasani. Tunahitaji kubeba virutubisho sahihi. Umma wa Kiislamu unahitaji kujifunza katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Wakati naendelea kufungua mafaili, inatosha na wewe mdau wetu, hebu iangalie ndoa yako na mumeo, inakidhi viwango, imetimiza vigezo, au unasukuma siku unasubiri kufa ili mradi? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kama msimamizi, mwangalizi wa familia. Alitenga muda wa kuisimamia familia. Allah anasema kwenye Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhan nabiyyi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudhinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe nabii, anza kwanza kuingiza dini kwa mkeo, mpe malezi mke, simama nyuma ya mkeo kwa dini yake, mjenge mkeo kimaadili, mke avae hijabu, mke aijaze imani, ili mke huyu aje kukupa ushirikiano katika kukitengeneza kizazi ndani ya nyumba. Aya inaanza, anaambiwa mume aanze kumlea mke, ampe dini mke. Akifanikiwa kumlea mke, mke ukikaa vizuri, dini yako iko vizuri, basi ndio anaambiwa wabanatika, ndio upate mdomo wa kuwapa malezi mabinti. Kina mama mlolewa, msitegemee mabinti wataheshimu hijabu wakati ninyi kina mama mvai hijabu. Kwa hivyo aya hii inatufundisha mume yote anayefanikiwa katika kusimamia familia ni yule anayepata ushirikiano kutoka kwa mke.